Nataka nikufafanulie neno mwanadamu linavyotumika kwenye Biblia kwa kitabu cha Ezekiel nabii. Ukisikia neno mwanadamu likitajwa siku zote, mwanadamu, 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 kwa namna moja au nyingine, mwanadamu hawezi kuishi pasipo Mungu. Hilo ndio la kwanza. Lakini jambo la pili, ukisikia mwanadamu, hata wewe unaona pale inaitwa tu mwana Adamu, kuna damu. Sasa unashangaga watu wanasema mimi kwa kweli mimi ni Yanga damu damu. Ukimuuliza damu ya Yanga ni ya kijani. Mwanadamu hawezi kuishi peke yake. Unavaa hivyo ulivyovaa ni kwa sababu kuna watu. Unaendesha hicho unachoendesha ni kwa sababu kuna watu. Umejenga nyumba ya kupanga ni kwa sababu unataka upangishe watu. Unaishi hivyo unavyoishi ni kwa sababu una watu. Unafanya unavyofanya ni kwa sababu kuna watu. Kama kusingekuwa na watu, hata wewe sio chochote, sio lolote. Kwa lugha nyingine, heshimu watu, wapende watu, wathamini watu. Watu ni wa muhimu.